Tumepata pointi 3, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Tunamsubiri mwingine ajaye tarehe 15 tuje kuchukua tena 3. Sasa hivi mwendo wa 3-3, tunatakiwa tusikose pointi. Tufanye kila hali ili tupate ubingwa. Hatutakiwi kupoteza mechi hata moja. Hizi zilizobakia zote tupate matokeo.
Tunaona mchezo wa pili huu toka mpoteze dhidi ya Tanzania Prisons, mmekuwa na ushindi mkubwa, ushindi wa mabao 3 na kuendelea. Namna gani ambapo mnakiangazia kikosi chenu cha Simba hasa katika kipindi hiki ambapo mnahitaji sana alama 3 kwa mchezo baki?
Unajua, unapopotea ndo unapojifunza. Unapopotea unaona kwamba kwa nini nilipotea. Wacha sasa tufanye jambo, tujitume kwa hali zote ili tupate matokeo. Kwa hiyo unapokosea ndo unapojifunza. Kama tutakosea tena sasa hivi, basi ubingwa utakuwa haupo. Kwa hiyo hilo tunalijua na wachezaji wanajua hilo. Kwa hiyo mapambano yanaendelea kila siku ili hali tu tuweze kupata ubingwa.
Mlikuwa mkidoubt mwanzoni kuhusiana na uwanja. Leo mmeshinda chuma 3-1. Pengine furaha yenu imesharejea rasmi sasa kwamba hakuna uwanja ambao unamkataa Simba wala hakuna uwanja ambao mna bahati nao.
Uwanja sio wa kukataa. Yaani uwanja ukiwa na magumashi magumashi mengi, yaani wewe unaandaa timu yako kuja kucheza alafu unamkuta mwingine kaja kuleta matakataka yake anatumia huo uwanja. Hichi kitu kinatuumiza, hichi kitu hakifai, kwa sababu kama uwanja tushachukua sisi, tumekodi, basi mwingine asitumie, atafute kesho, kesho kutwa atumie. Lakini unaona Simba inacheza alafu anakuja timu nyingine inacheza hapo hapo. Hivyo ni vitu vya ovyo. Hutakiwi kufanya mazoezi wala kufanya chochote. Kama tumechukua uwanja basi tucheze. Kwa hiyo ukichukua uwanja alafu kuna timu tena inatia takataka zake hapo, hiyo ni kutukosea. Tutasema tu kwa sababu utakuwa una hujuma. Alafu unakuja mechi, unajua Simba ushindi wake kila siku ni jasho na damu. Hatukai sie tukashinda, sijui magoli mengine mwamuzi akupe, sijui magoli mengine mabeki ya wakabi. Jana si mmeona mchezo ulivyokuwa unachezwa?
Unagonga mwamba unaambiwa sio goli. Unaambiwa goli.
Mchezo gani hapa?
Jana ilivyokuwa inachezwa unaona kama walikuwa wanacheza na milingoti. Mnajua mkiwaga kwenye mazoezi siku hizi wanatengeneza ile milingoti.
Unagonga mwamba unaambiwa goli.
Kwa hiyo wachezaji wanapiga pasi, milingoti imesimama, wanafunga, wanarudi. Ndio kilichokuwepo jana. Sasa sisi hamna ile. Sisi tukienda kupata matokeo lazima tutoe jasho kwa wingi ili hali tu tupate matokeo.
Bana MZARAMO mmepangwa na Al Ahly kwenye robo finali ligi ya mabingwa Afrika.
Kwa hiyo hayo ndo mambo yetu.
Kwanza mpinzani mnamzungumziaje ambaye mmempewa nyie wana Simba? Mmeshacheza naye msimu ulioisha kwenye African Football League.
Tuna deni kubwa na Al Ahly. Kama tulichosema tuna deni na Jwaneng, tuna deni na Al Ahly. Al Ahly si anatujua vizuri, yeye mwenyewe hakutaka kupangiwa na sisi. Nakumbuka mechi mbili zilizokwisha, kama una, mechi mbili, yani kwenye mechi mbili zilizokwisha, yani ya kwanza nje ndani na ya pili nje ndani, balaa lake lilikuwa sio dogo. Hii nyingine tulikuja kwa Mkapa hapa, tulimtandika goli 2 akachomoa yeye hadi mwisho, tulimfunga akachomoa, tukamfunga akachomoa, magharibi jioni hiyo. Tukaenda kwake pia, tukaenda tukamfunga dakika kwenye ya 80 akachomoa, ile ndio ikawa ahueni yake. Kwa hiyo sasa hivi tunachotaka, tunataka tukamchune ngozi. Yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo sisi tunachohitaji ile mbili mbili aliyoipata hapa sasa kwa Mkapa, sasa tushafanya rasmi kwa kaburi kubwa la Al Ahly.
Kwa ajili ya
Kaburi kubwa la Al Ahly. Kwa hiyo tunataraji hapa tumpige za kutosha, afu kule kwao tukasafirie. Simba sio klabu ambayo inayojitafuta. Yaani uende ugenini unaenda unapigwa 3, 5, huko sie tulishavuka.
mmevuka.
Tulikuwa kule. Sasa hivi wewe unaona Simba anakwenda kwa Wydad, unamuona Wydad anapata tabu, mwisho wa siku tunaenda kwenye matuta.
Kwa hiyo kufungwa 5-3 haiwezekani.
Ile hapana, tatu watakuwa wengine. Kwa hiyo sie tunashukuru Mungu, alhamdulillah, Mungu mkubwa wametupangia Al Ahly.
Ndio.
Unajua tulikuwa hapa katikati, kila tukipangiwa naye tunatoka. Sasa itakuwa mechi ya kisasi. Haiwezekani kila siku sisi tuwe tunatia huruma sisi.
Na ile uvundo lazima umtoe MZARAMO.
Kwa hiyo tunakwenda hilo tunajua sisi. Tunashangaa wengine ambayo waliopangiwa nao wanaweka vikao, viongozi kila wakati vikao. Vikao tumeviona leo mtandaoni vinawekwa.
Vikao gani hivyo MZARAMO?
Walisema wanamtaka, wakasema wao ni mabingwa, wao hawamuogopi mtu, lakini toka walivyompata wote wanaugua. Sasa hivi kuna wengine nasikia wana malaria, wengine wamepata UTI, wengine sijui wamepata nini, wakati walikuwa wanawaomba. Watu wameomba wenyewe, alafu leo hii tena hawataki bwana. Alafu uzuri wake wamekutana ngogwe kwa ngogwe, unjano njano kwa unjano njano. Hao ni ndugu.
Sare kwa sare hiyo.
Waondoke, njano moja iondoke. Na sisi tumekutana wekundu kwa wekundu, sie kwetu wekundu na wao kwao unjano njano.
Wote wako sawa. Mchezo wao.
Kwa hiyo ungogwe na ngogwe, uwekundu na uwekundu.
Ndio.
Kwa hiyo uwekundu na uwekundu sie wala hatukasiriki.
Tunafurahi sana tumepangiwa na hao wenzetu, lakini nao tunawaambia kwamba wafurahie. Hao wanaoumwa basi Mungu awajalie wapone, waone kitu cha kawaida. Huku ndo tulipokuwa tunapasema kwamba ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata chai ndo mtihani. Birika utapata wapi? Sukari wapi? Kijiko wapi? Kibiriti ndo hii hapa. Walikuwa wanamtaka,
Wamempata.
Yaani nyie mmefurahia sana Yanga kupangiwa na hawa.
amekuja Mamelodi. Sio kufurahia, sisi tulikuwa tunawaambia kwamba ukifika hatua hii ya robo, wao waliokuwa wanasema sijui mwaka robo mwaka robo, sasa tutaona wao sio mwaka robo.
Haina kuchagua.
Wao walikuwa mwaka kundi miaka 26 nyuma, sasa wameingia kwenye mwaka robo. Karibuni kwa mwaka robo, waende nusu ili sisi tubaki na jina letu la mwaka robo, wao waingie sasa nusu. Kwa hiyo walikuwa wanapaona kwepesi, sasa washaingia. Ndio maana nikakwambia maisha ya ngedere ndo haya.
Kwa maana hiyo mnasema kwamba wao wanaweza wakaishia hapo hapo robo, si ndio?
Asijui mimi nakaa, ndio maana nakwambia watu wamepata, wengine UTI, wengine malaria, wengine wamepata ugonjwa wa kifafa. Kwa hiyo maana walivyopangiwa tu nikaona wote wanatia huruma, wanaojiwa viongozi wao wanatia huruma, mtu anakaa anaongea anatia huruma, wengine wamekaa vikao, tumeyaona hayo yote. Kwa hiyo ina maana sisi hatuna nani, sisi tutakwenda tu kuangalia wenzetu wanavyoweza kufanya mlungu chibibu.
MZARAMO, tunatumia tafsiri ya mchezo huu wa leo kuangazia michezo yenu iliyobaki. Tumemwona Fred Michael namna gani ambavyo anaelezea muda utazidi kuongea. Mnaenda katika michuano ya ligi ya mabingwa hatua ya robo finali, mnakutana na hasimu wenu Al Ahly. Matumaini ya safu ya ushambuliaji Fred Michael yapo.
Kwanza ukizungumzia Simba, Simba yoyote anaweza kukufurahisha. Clatous Chota Chama anaweza kukufurahisha, lakini Saido anaweza kukufurahisha, Kanuti anaweza. Alafu sasa hivi Al Ahly kaja wakati mzuri. Unajua wakati ule tunaokutana viungo pale vilikuwa ukicheza na Al Ahly, wakati anapambana Al Ahly anategemea sana kukuplace wewe kwa kuweka viungo wake. Ndio maana sasa hivi unaona kuna Baba Karsal, alafu mbele pale akiwa jitu mtu Fabrice Luamba Ngoma, lakini mbele akiwa Kanuti pale. Kwa hiyo ule utatu wao ule utakwenda kutupa matokeo. Wakati huo Chama atakuwa anacheza free. Ukikaa naye mita 3 anakuchukua anaingia kwenye 18, wakati anajiposition Fabrice, Kanuti anajiposition hapa, Omar Jobe anachungulia uniwekee wapi basi. Kwa hiyo tutakuja kufurahia hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo kwa Mkapa tutaimaliza mechi hapo kwa Mkapa, na hapo hapo ndio itakuwa kifo cha Al Ahly na kaburi lake litakuwa hapa hapa kwa Mkapa. Huko kwingine tutaenda kusafinia moyo tu, kama inawezekana tutaangalia, ikiwezekana basi tunaweza tukamweka golini Ahmed Ali, kulia Babu Chiko, kushoto pasi milioni, Mwakitalima ndani pale, MZARAMO anafunga usinga.
Na wewe namba ngapi?
Namba 6 mimi kiungo bwana.
We Ngoma anakaa pembeni.
Kiungo. Haya wale wanakaa pembeni, tunaenda kumalizia. Lakini mechi ya kisasi tunaimaliza hapa kwa Mkapa.
Shukrani sana MZARAMO.
Karibuni sana.